Wanazamishwa, aidha kuna laana walikuwa wamebebeshwa na maadui zinawaachia pale pale. Ndio maana inasema unapozamishwa ukiibuka unakuwa kiumbe kipya. Jambo lingine, unapobatizwa unaruhusiwa kubadilisha jina. Hii ni option ya mwisho ambayo kwa kila mtu unaruhusiwa. Unaangalia maana halisi ya jina ulilonalo. Kwa mfano, una jina lako ulilisi labda na mganga na hupendezwi nalo. Kwa sababu kuna mtu mwingine unazaliwa jina ulipendi. Unazaliwa unauliza, unashangaa umezaliwa tu. Unaambia jamani jina langu nani? Unashangaa wanakuita Mabulunda. Unauliza mimi ni Mabulunda. Njoo. Unajua Mabulunda maana yake nini? Wanaweza kwambia ulizaliwa kipindi fulani, au kuna wengine wanazaliwa kwa sababu ya aina ya mkunga aliyekuhudumia. Unapewa jina kutokana na mkunga. Na majina mengi tulionayo wengine tunapewa kwa sababu ya historia. Kila mtu jina lake alilonalo hapa nyuma yake lina historia iliyojificha ambayo baba au mama anaweza kuwa anaijua. Mwingine anaweza akasema, bwana, nilikupa jina hili kwa sababu babu yako aliniambia yeye atakapokufa bado hujazaliwa, nikupe hili jina. Kwa mfano, kuna baadhi ya vijiji mtu anapokuwa labda umri wake umeenda, hajafanikiwa au umri umeenda, anahesabika kuwa kama ni msimamizi wa ukoo. Anapozaliwa mtoto kwenye familia anakuwa na maelekezo maalum. Kwa mfano, mtu anazaliwa mtoto anapozaliwa utamkuta kuna mtu baba au bibi anatoka kijiji cha mbali na anasema lazima nifike mahali alipozaliwa mtoto. Yaani liwe liwalo, lazima nifike mahali alipozaliwa mtoto. Na nitakapofika, jambo la kwanza, mtoto bado hawezi kula. Inabidi jambo la kwanza mchinje jogoo, au inategemea kama huyu mtu ni wa kike au wa kiume. Kama ni wa kiume anachinjwa jogoo, kama ni wa kike anachinjwa tetea. Hizi ni baadhi ya mila, na baada ya muda wanakwambia sasa, kwa sababu hizi tumechinja, mtoto hawezi kula nyama, kinachotakiwa hizi nyama labda atumie baba, na anapomaliza kutumia huyu baba au bibi, anapomaliza inabidi unachukuliwa kitu kinaitwa mchuzi, anapewa mtoto. Ni kama agano, mtoto mdogo anapewa na jina anapewa. Ndio maana hata maisha yake unashangaa yanafanana na yule mtu aliyempa jina. Hauwezi, hakuna namna yoyote ya kukwepa jina ulilopewa, kukwepa tabia, labda kama ndio utumie kwenye hii option ya kubatizwa. Hebu sema amen. Hebu sema amen. Amen. Sasa naomba kwa mtu yoyote uliopo hapa, kuna jambo moja ambalo nimelisema. Nimesema lazima kwanza ukiri kwamba Yesu alikufa na baada ya kufa alifanya nini jamani? Akafufuka. Na tunamuona hata Petro wakati anahubiri Injili ilikuwa inategemea mpaka mtu jambo la kwanza ahubiriwe na aamini. Na aamini ya kwamba Yesu Kristo alikufa kwa ajili ya dhambi zetu. Na aamini kuwa Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Huyo mtu ndo anabatizwa. Kwa hiyo kama kuna mtu huko hapa haujafanikiwa kusalishwa kitu kinaitwa sala ya toba, na labda ulikuwa una mashaka mashaka kwenye kwa habari ya kuamini, unasema bwana, mimi naamini Yesu yupo lakini hakufa msalabani. Ili utimize vigezo vya kubatizwa lazima uamini kuwa Yesu Kristo alikufa na aliwekwa msalabani na siku ya tatu akafufuka. Unafanyaje sasa hivyo? Ukishaamini kuna kitu kinaitwa sala ya toba. Amen. Sala ya toba hii unaikiri. Tutakufundisha tutakapoenda kwenye kubatiza. Hatukuruhusu ubatizo hivi hivi. Tutakusalisha kwanza sala ya toba. Baada ya muda tutakuuliza jina lako ni nani? Tukikuuliza jina utatuambia jina langu mimi ni fulani. Kama halina maana unaweza sasa tukafuta ukaondoa hilo jina ukatumia jina lenye maana halisi ambalo unaona limebeba nyuma yake baraka. Hebu sema amen. Majeshi, majeshi yangu mimi ni hayo kwa dakika chache hizi. Naomba kama kanisa ni moja ya ibada. Ibada yetu tutaenda kuimalizia sehemu yenye maji. Amen. Tutaongozwa na Shepherd Anastasia. Wote kwa pamoja na waimbaji Shepherd Sofia, hebu sema amen. Huyu Anastasia na yeye tutaenda moja kwa moja pale kwenye kubatizwa. Kwa hiyo vijana wa kiume sasa, Mungu awatangulie, inabidi tuwe tuna nguo za kubatizwa, kwa sababu mtu mama ulioko hapa kwenye kubatiza hatutakuwekea tu maji. Kwa hiyo kama unajua ni kiongozi, lazima tuingie wote kwenye nini? Kwenye maji. Tutakushika, utafumba pua, labda tufanye experience. Njoo hapa. Unachotakiwa kwenye kubatizwa ili usitoke umenuna. Hebu angalia kule watu. Tunafanyaje?
Unaziba nini? Pua, ziba pua. Unaziba na macho? Unaziba pua. Wewe kazi yako ni kuziba nini? Sisi tutakuzamisha tukiwa wangapi na kukuinua. Amen. Usipaparuke. Na tutakapokuwa tunakuinua, tutakuinua tukiwa tumekushika kwa nguvu. Kwa hiyo ni sehemu ambayo kuna mwingine anawaza, kuna mtu unapozamishwa unasikia nguvu ya ajabu inashuka ndani yako. Usiwe una hofu kwa sababu tumeitwa kwa ajili ya hiyo kazi, tutakusaidia. Usiizuie hiyo nguvu. Amen. Unasikia kunena kwa lugha, usiseme bwana nazuia. Tutakapoenda kubatizwa utashangaa. Kuna baadhi ya watu watapona. Kuna baadhi ya watu watafunguliwa. Kuna baadhi ya watu watajazwa na Roho Mtakatifu kwenye yale maji. Hebu sema haya maneno kwa pamoja. Hebu sema, Bwana Yesu, tunakuja mbele zako.
Bwana Yesu,
Jambo letu la kwanza, kwa pamoja tunaomba msamaha juu ya dhambi yoyote ambayo Bwana tumeitenda kwa kujua au kwa kutokujua.
letu la kwanza
Ninaomba rehema, ninaomba utakaso kwa jina la Yesu. Bwana Yesu, tunaomba utusamehe. Futa majina yetu katika kitabu cha hukumu, andika majina yetu katika kitabu cha uzima, na kupokea Bwana Yesu ndani yangu kwa upya tena, kwa jina la Yesu. Roho wako Mtakatifu awe pamoja na mimi kwa damu ya Yesu, na kila mwenye pumzi aseme amen. Sawa sawa. Wangapi wamekuja na nguo? Amen. Mungu awabariki sana. Tutaondoka wote kwa pamoja. Amen. Asipatikane ambaye anakiropoka. Tutaondoka wote kwa pamoja na tutaenda kutawanyikia kule kule, sio mbali, ni mitaa ya hapo wapi, nani tulienda naye? Mwalimu unajua?
Kule Gulioni kule.
Gulioni, yes. Mitaa ya Gulioni sio mbali. Kwa hiyo wote kwa pamoja tutainuka kama kanisa, utakusanya begi lako au kama unakaa huku utaangalia sehemu pa kuhifadhi, afu tunaenda kwa pamoja. Hebu sema amen. Naomba tufanye hayo maandalizi almost kama dakika 5 tu kwa haraka haraka. Mungu awabariki.